Kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania, nipo na Ali Yanga, ikiwa leo ni siku ya Yanga Day ama siku ya mwananchi.
Sema mwishoni hapo hujamalizia. Ali Yanga Shalulile.
Ali Yanga Shalulile.
PS Mashine Shashamani, mchezaji mkubwa Afrika. Leo watu wanakuja kumshuhudia live hapa Uhuru Stadium. Mchezaji mkubwa Afrika. Yupo kwenye timu kubwa barani Afrika, Young Africa Sports Club, live leo hapa.
Mupo mubashara bila chenga. Jana mtani wako alipasuka hapa, walikuwa na mbwembwe hivyo hivyo, mwisho wa siku chali.
Alikuwa anacheza na nani?
Polisi Kenya jana.
Lini? Jana. Jana alikuwa anacheza? Jana alikuwa anacheza?
Hujaiona burudani ya mnyama?
Jana alikuwa anacheza? Mi hata moja. Hata moja.
Hujaziona shosho?
Hata moja, sijui chochote kinachoendelea maskini ya Mungu. Mimi ninachojua leo tarehe 9 ni jambo kubwa la kinchi, jambo la kihistoria. Dunia sasa hivi imeanza kusimama inasubiria jambo zima la Yanga Afrika. Sasa wewe ndugu yangu mchezaji mkubwa kama Shalulile, dunia itakosa kusimama kweli? Yaani watu wapoteze muda wao tu waangalie matamasha yasiyoeleweka jamani. Kweli kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunasema mwakani tena wananchi tusogee sogee, ndio muda wetu wenyewe, muda unataradadi. Twendeni tukashuhudie surprise pale Babu Uhuru. Kuna surprise leo, surprise kubwa inaenda kutokea, surprise kubwa. Kashafanya mazoezi ya kutosha sana, hatimaye leo tunaenda kumtambulisha.
Majina yamekuwa ni mengi.
Majina yamekuwa shika moja kwenye majina mengi hayo, shika moja.
Ni mengi.
Kwenye hayo mengi mengi hayo, we shika moja, shika moja tu.
Ni kule kule. Ni kule kule. Ni kule kule njia ya mbali.
Inawezekana ndio huko huko, lakini we shika moja. Kwenye wengi kuna mengi, ila kuna mmoja tu ambaye tunamtaka sisi.
Watani zenu nao wanasema bado hawajamaliza.
Hao ndio washamaliza. Wale washamaliza. Wale washamaliza. Hao unasemaje? Pesa iko benki. Pesa iko benki, wale washamaliza. Huruma tunaona sisi. Zambi sana. Zambi sana jamani. Unajua kuna tofauti wakati ya bosi ambaye anajua football na mabosi wengine. Uzuri wa bosi wetu sisi anasema tu Yanga bingwa kamaliza. Alafu kachafukwa. Yaani kavunja kibubu alafu kachafukwa. Akishasema Yanga bingwa tu, sasa mimi nani nipinge? Yaani mtoa pesa mwenyewe anakuambia Yanga bingwa, mimi naanzaje kupinga? Siwezi kupinga. Yanga bingwa, una kikosi kama kile jamani, kikosi cha Afrika.
Ali, tarehe 12 mnaenda kukutana na mnyama. Namna ambavyo ukitazama kikosi cha Young Africans kilivyosajiliwa kwa hivi sasa, hakuna aliyoshuhudia namna ambavyo Young Africans inavyoenda kucheza. Na ukiwatazama wekundu wa Msimbazi Simba ambao siku ya jana watu wengi waliweza kuwaona na pengine katika michuano ile ya Kagame ambayo ilikuwa kule inaendelea. Tarehe 12 pale Zanzibar, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Yaani mchezo mzuri sana kwa upande wangu. Sisi tumejiandaa kila mechi kwetu sisi finali. Hata hii mechi tunayocheza leo hapa sisi ni finali. Yaani leo lazima tumpige mtu hapa kama amebeba mboga familia. Kwa hiyo haya maandalizi na hizi dozi tunazoziandaa kuelekea msimu mpya na kuelekea pia tarehe 12, tunaenda kuhakikisha kabisa huu msimu hatuachi kitu chochote. Yaani yoyote atakayetokea mbele yetu, yoyote atakayetokea mbele yetu ameakanyaga. Yoyote atakayetokea mbele yetu ameakanyaga. Kwa hiyo tarehe 12 ni mechi ngumu kishabiki, ila ni mechi nyepesi sana kwenye makaratasi. Tunaenda kumpiga mchana kweupe Peter Shalulile kama kawaida, lazima ingie kambani.
Ndio.
Ndio mchezaji mkubwa.
Ukiwasikiliza mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wana imani kubwa na kikosi chao, wanasema kwamba hawajavunja wachezaji wengi, timu yao bado iko vile vile tangu ilipomalizika msimu uliopita, tofauti na Young Africans ambao wanasema wana maingizo mapya, mpaka mwanze kuzoeana basi itakuwa mmechukua muda.
Ukisema mambo ya kuzoeana, mambo ya mke na mume. Sisi hakuna kuzoeana kwa sababu wachezaji wengi ambao wametupatia mafanikio kuanzia namba 1 mpaka namba 10 asilimia kubwa wapo. Yaani wachezaji ni vile kwamba labda Pacome majeraha na Dube naye kaondoka, lakini ukiangalia kuanzia pale kwenye chanzo cha magoli na chanzo cha kutupatia sisi ubingwa msimu uliopita, wale wachezaji wote wapo. Yeah? Una Maxi Mpia Nzengeli bado yupo, una Difiza Mudathir Yahya yupo, una Djigui Diarra yupo, Jobu ameingia bado yupo, umeona? Kibwana yupo. Yaani wachezaji wote ambao sisi wametupatia ubingwa msimu uliopita wote wapo. Kwa hiyo balani nini? Yaani sisi sasa hivi tumeboresha, hatujasajili. Kuna utofauti mkubwa kati ya kusajili na kuboresha. Sisi tumeboresha kikosi kwa sababu kikosi kilichopita kimetupa mafanikio. Kwa hiyo tumeboresha, tumeongeza tu washambuliaji pale. Tunataka magoli mengi msimu huu. Mpaka huu msimu unaisha, tunataka tupate magoli zaidi ya 300. Ndio target yetu. Angalia namna ambavyo usajili uliofanyika. Usajili uliofanyika mkubwa ni sehemu ya ushambulizi. Kwenye mashambulizi tumeongezea sana nguvu. Kwa hiyo zaidi shairi msimu huu tunataka magoli 300 plus.
Kila mchezo Young Africans anataka zaidi ya magoli 3.
Zaidi ya magoli 300. Hata ukimsikiliza Ally Kamwe anakuambia kwamba yani mechi haijachezwa, Shalulile ana wastani wa kupata goli. Yaani hiyo mechi Shalulile ana wastani wa kupata goli. Kwa hiyo sasa sisi tunaona kabisa kwamba msimu unaenda kuisha tuna magoli 300. Kama kila mechi atafunga magoli matatu manne, ina maana sisi kila mechi kwetu ni magoli ya mvua. Yaani mvua magoli mwanzo mwisho.
Young Africans inaenda kushusha mvua ya magoli.
Mvua ya magoli. Na hii ambayo hii surprise ya leo hii. Surprise ya leo inavyopenda kufunga, inavyopenda kupiga mbali, inavyopenda kucheza kwenye zone ya wapinzani. Beki zile tulizoziona jana zile. Wale wa jana. Labda kuna wengine mtuulizie nyinyi waandishi, kuna wengine au ndo wale wale? Yaani tunaomba kabisa mtuulizie kwa sababu tuna imani akina mzee wa Saluti washarizika na kikosi chao. Pale washafungua turubo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani hakuna wengine. Na kama kuna wengine naomba mtuambie. Sisi tayari hawajamaliza eh?
Wanasema bado hawajamaliza.
Pesa ziko benki eh? Tuishie hapo hapo, pesa ziko benki.
Shukrani sana.
Asante.
Endelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Nipo na Ali Yanga, ikiwa leo ni siku ya Yanga Day ama siku ya mwananchi.
Sema mwishoni hapo hujamalizia. Ali Yanga Shalulile.
Ali Yanga Shalulile.
ES Mashine Shashamani, mchezaji mkubwa Afrika. Leo watu wanakuja kumshuhudia live hapa Uhuru Stadium. Mchezaji mkubwa Afrika. Yupo kwenye timu kubwa barani Afrika, Young Africa Sports Club, live leo hapa.
Mupo mubashara bila chenga. Jana mtani wako alipasuka hapa. Walikuwa na mbwembwe hivyo hivyo, mwisho wa siku chali.
Alikuwa anacheza na nani?
Polisi Kenya jana.
Lini? Jana. Jana alikuwa anacheza? Jana alikuwa anacheza?
Hujaiona burudani ya mnyama?
Jana alikuwa anacheza? Mimi hata moja. Hata moja.
Hujaziona shosho?
Hata moja, sijui chochote kinachoendelea maskini ya Mungu. Mimi ninachojua leo tarehe 9 ni jambo kubwa la kinchi, jambo la kihistoria. Dunia sasa hivi imeanza kusimama inasubiria jambo zima la Yanga Afrika. Sasa wewe ndugu yangu mchezaji mkubwa kama Shalulile, dunia itakosa kusimama kweli? Yaani watu wapoteze muda wao tu waangalie matamasha yasioeleweka jamani. Kweli kitu ambacho hakiwezekani. Sisi tunasema mwakani tena wananchi tusogee sogee, ndio muda wetu wenyewe, muda unataradadi unataradadi. Twendeni tukashuhudie surprise pale Babu Uhuru. Kuna surprise leo, surprise kubwa inaenda kutokea, surprise kubwa. Kashafanya mazoezi ya kutosha sana, hatimaye leo tunaenda kumtambulisha.
Majina yamekuwa ni mengi.
Majina yamekuwa shika moja kwenye majina mengi hayo, shika moja.
Ni mengi.
Kwenye hayo mengi mengi hayo, we shika moja, shika moja tu.
Ni kule ni kule kule. Ni kule kule njia ya mbali.
Inawezekana ndio huko huko, lakini we shika moja. Kwenye wengi kuna mengi, ila kuna mmoja tu ambaye tunamtaka sisi.
Watani zenu nao wanasema bado hawajamaliza.
Hao ndo washamaliza, wale washamaliza, wale washamaliza. Hao wanasemaje? Pesa iko benki, pesa iko benki, wale washamaliza. Huruma tunaona sisi. Zambi sana, zambi sana jamani. Unajua kuna tofauti wakati ya bosi ambaye anajua football na mabosi wengine.